Iyo ajaye, ajaye. Kweli mbingu na dunia eh. Kweli mbingu na dunia eh. Iyo ajaye, ajaye. Haleluya. Iyo mbingu na dunia eh. Iyo mbingu na dunia eh. Iyo mbingu na dunia eh. Haleluya, mbingu na dunia eh. Haleluya, mbingu na dunia eh. Haleluya Baba ewe Shaddai Jehova Jireh. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Yesu haleluya. Yesu haleluya. Yesu haleluya. Baba haleluya. Haleluya. Mama haleluya. Nakembo haleluya. Watimwana. Watimwana. Tena haleluya. Kiwa haleluya. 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 Watu waete. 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 Ita baba, ita baba, ita. Ita baba, ita baba, ita. Ita baba. Ita baba. Ita baba. Ita baba. Ita baba. Uwezo. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Asante Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwalika
Na utatusaidia kuombea na sadaka.
Baraka za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Basi tuombe kwa ajili ya sadaka. Asante Mungu wetu, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema. Baba, unatosha kwetu, unastahili Bwana.
Na ndio maana tunasema Bwana, hakuna aliye kama wewe Kristo. Baba, tunasema asante kwa kupata kuamka asubuhi na kupata kuwa mahali hapa tena kuja kuabudu neno lako Bwana. Tunakushukuru kwa wema wako, kwa fadhili zako Mungu, tunasema asante. Acha basi Mungu, tunaweka sadaka mikononi mwako Bwana. Angalia wana wako wametoa sadaka, wametoa kila ambacho walicho nacho Bwana, na ukasema kwamba utabariki kazi ya mikono yetu Bwana. Tunaomba Mungu bariki kila mmoja aliyetoa kazi ya mikono yake Bwana, hata wale ambao Bwana wakupata nafasi kwa siku ya leo. Mungu, ninaamini kwamba wewe ni Mungu unayetendea wote, hata pia wao wabarikiwe na wewe Kristo. Angalia wale ambao wametoa sehemu ya 10 Bwana, nao wabariki Jehova. Mungu, ninasema asante. Hata kazi sadaka hii Bwana itakapofanya Mungu ibarikiwe na wewe Bwana. Asante Mungu mwenye nguvu, tunaomba yote na kushukuru ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda ambao tunaenda kusikiliza neno. Kwa hiyo kila mtu awe tayari, na atakaposimama mkufunzi wetu wa siku ya leo tutashangilia kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Karibu mhubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Biblia yangu ni mzito, inaangusha hii kitu. Acha nitumie ile. Leta ingine tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yaani muda mzuri, muda ambao tunaenda kulisikiliza neno la Mungu. Na kabla hatujaingia kwenye neno, acha nishuhudie kidogo. Wangapi walio na furaha? Kwa kweli Mama Beno kuna furaha, acha Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa mama waimbaji, Mungu awabariki. Mmenibariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wote Mungu awabariki. Mama Beno, mujiunge na kwaya. Mama Mlasi, kwaya ya wamama hii. Ya. Kwa hiyo wacha nimshukuru Mungu na mimi leo nimekuwa na furaha.
I'm very happy today.
La kwanza ni kushukuru wamama.
First, I want to thank the woman.
Acha Mungu awabariki kwa kazi mnayoifanya.
May God bless you for the work you do.
Leo nimetoka nyumbani nikiwa na furaha.
Today I came home, I was very joyful.
Kufika mahali hapa tena nimefurahi.
And as I got here, I got even more happy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo leo imekuwa ni siku ya furaha, furaha.
So today is a day of joy plus joy.
Na tena namshukuru Mungu kwa ulinzi ambao anaendelea kunilinda pamoja na familia.
I also thank God for his continual protection upon me and my family.
Kwa kweli anaendelea kuwa mlinzi kwetu.
Truly, he continued to be our protector.
Mimi sijashuhudia kwa yale ambayo amenitendea kwa mwaka uliopita,
I have not testified of what he has done for the last year,
lakini leo nitaenda kushukuru kwa yale aliyonitendea jana.
but today I'm going to thank him for what he did for me yesterday.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana nilikuwa nimeenda sokoni hapo Sam's Club,
Yesterday I went to the store at Sam's Club,
na kuna wale ambao nilipatana na wao huko sokoni.
and there are those that I met as I was there.
Nilipokuwa narudi,
When I was returning,
niko kwa hiyo highway ya kutoka huko kurudi nyumbani,
when I was on the highway to go home, I saw that the car was not working.
nikaona gari haikubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikaambia Mungu, hii gari inanisumbua sasa, sijui nitafanya nini.
I said to God, the car is troubling me. I don't know what to do.
Gari haikuwa inakubali, nikiwa kwa hii line siwezi hama kwa line nyingine.
The car was not allowing me to Go to another lane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikawa nimenyooka na vile nilitoka huko na nikaja, lakini sasa kuama kuingia kwenye exit ikawa sasa nikasheshe.
So I just continued straight as I came. And I came, but to go to
Gari ziko mbele, gari ziko huko, kukunja gari haiwezekani.
the car was not allowing me to stir it.
Lakini Mungu alinisaidia nikatoka.
But God helped me, I got out of that.
Kutoka kupata mbele kuna gari ambao sasa niseme jamu ilikuwa ya hatari.
And so when I saw the cars that were in front of me,
Mimi gari yangu ni mbovu, haiwezi kaame barabara nyingine. Sasa mbele kuna gari zimejaa ziko nyingi.
there were a lot of cars in front of me.
Kasema sasa hapo Mungu tu unisaidie.
And I say, God help me.
Na nilipotoka sasa kuja kuingia kwa ile barabara ya Dutch ili nije nyumbani,
When I was trying to take a route to take me home,
kujaribu kupiga kona, gari haiendi.
when I tried to take a corner, the car was not going.
Kujaribu niende kando ili nisimamishe gari, gari haikubali.
Even when I tried to go on the side, the car was not working.
Ilibidi tu ninyoke venye ilinikubalia kwenda tu hivyo.
I just accepted the fact that I must continue forward.
Karibu nigonge ule ukuta, nikaona gari imekuja.
I almost hit the wall, but there's a car that came.
Na nilipokuja nikasema Mungu nisaidie nisipate taa zimewaka red.
And I said to God, I pray that I do not find the lights to be red.
Na ni kweli Mungu alinisaidia kwa hilo.
And truly God helped me with that.
Nilifika kwa hizo taa zote nikapata tu ni green.
I arrived. I saw that all the lights were green.
Kufika nyumbani pale barabarani, hapo ndio gari ikazimika.
When I got home, at the road, that's where the car shut off.
Nikamshukuru Mungu sana.
And I thank God greatly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilifika kwa neema.
I arrived by grace.
Ile ambao wanasema neema, ndio nilifika nyumbani.
That which they say grace, that's how I arrived home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu.
So we must continue to thank God.
Mungu akitutendea
When God does something for us, we must give him glory
tumpe utukufu kwa sababu anastahili.
because he's worthy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Acha nichukue miwani. Ya, bila kuponda muda,
Without wasting much time,
wacha tufungue Biblia yetu.
let us open our Bibles.
Aliye tayari atusomee kitabu cha Luka
Whoever is ready, the book of Luke,
sura ya 7 mstari wako wa 36 hadi 39.
chapter 7, verse 36 to 37.
Luka 7
Luke 7.
36 hadi 37.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ni cha Luka sura yake ya 7 kuanzia 36 hadi 37.
Yes.
Maandiko yanasema, basi Farisayo mmoja alimwalika Yesu kwake ale chakula. Hivyo Yesu akaenda nyumbani mwa yule Farisayo na kuketi mezani. Palikuwa na mwanamke mmoja katika mji ule aliyekuwa mwenye dhambi. Alipopata habari kwamba Yesu alikuwa akila chakula nyumbani mwa yule Farisayo, akaleta chupa ya maramu yenye manukato. Amen.
Amen. Meishia 39.
38, maandiko yanasema, yule mwanamke akasimama nyuma ya miguu ya Yesu akilia, akailowanisha miguu yake kwa machozi yake, kisha akaifuta kwa nywele zake, akaibusu na kuimiminia manukato. 39. Yule Farisayo aliyemwalika Yesu alipoona yanayotendeka, akawaza moyoni mwake, kama huyu mtu angekuwa nabii, angejua kwamba ni nani anayemgusa na kwamba yeye ni mwanamke wa namna gani, na ya kuwa huyu mwanamke ni mwenye dhambi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante na shukurani kwa muda huu ambao tunaenda kutangaza neno lako. Tunakualika Mungu uwe msaada kwetu sote, utuongoze na utuwezeshe. Kwa Yesu Kristo tunaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tumesomewa ni kitabu cha Luka kilichoandikwa na Luka mwenyewe. Luka hakukuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Luke was not a disciple of Jesus.
Lakini Luka Alichukua maneno haya yote kupitia mtumishi wa Mungu aliyoitwa Theofilo.
Luke compiled all these words from somebody whose name is called Theophilus.
Na ujuzi alikuwa nao au na wa usomi ambao alikuwa nao Luka,
And the education that Luke had,
kwa sababu Luka alikuwa ni msomi wa hali ya juu.
because Luke had a great education.
Tena yeye alikuwa ni tabibu. Tabibu alikuwa ni mganga, daktari.
And he was also a doctor or a physician.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Luka akawa amekusanya maneno haya yote kutoka kwa mtumishi wa Mungu Theofilo,
And Luke compiled all these words for a servant of God whose name is Theophilus.
na akaweza kuandika vitabu viwili, kitabu hiki cha Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume.
And he was able to write two books, the book of Luke and the Acts of Apostles.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hatuko huko, nataka tuzungumze kwa ajili ya andiko hili ambalo tumesoma.
I want us to mainly speak about the scripture we just read.
Huu ni wakati ambao Yesu alipokuwa akifundisha, akihubiri na akifanya miujiza.
This is a time when Jesus was teaching, preaching, and doing miracles.
Sasa Mafarisayo na Masadukayo na waandishi
And so the Pharisees and Sadducees and scribes,
walikuwa wanamtafuta Kristo ili waweze kuelewa mamlaka haya alionayo yanatokana na nini.
they were searching for Jesus to find where he got his authority from.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaanza kujiuliza, huyu mtu ni mtu wa namna gani?
They started asking themselves, what kind of person is this?
Na ujuzi huu alionao unatokana na nini?
And this kind of authority and knowledge, where does it come from?
Na katika haya maswali,
And through these questions,
Mfarisayo huyu mmoja alimwalika Yesu nyumbani kwake.
one of the Pharisees invited Jesus to his home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Mafarisayo ni watu walikuwa wameaminika sana na Wayahudi kwa ajili ya kujua sheria za Mungu.
Because the Pharisees were trusted by Jews as people who knew the law of God.
Lakini Yesu alikuja kuwa tofauti na wao, ndio wakaanza kujifunza Yesu ni mtu wa namna gani.
But Jesus ended up being so different compared to them, so they wanted to know what kind of person he was.
Akamwalika nyumbani kwake ili akaweze kumuelewa na kujifunza huyu mtu ni mtu wa namna gani.
So he invited Jesus to his home so that he can understand what kind of person Jesus was.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo nataka tuzungumze kwa ajili ya kujifunza mtu na kumuelewa
Today I want us to speak about, to learn about somebody and to understand them.
au usimuelewe.
Or not to understand somebody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukajifunze mtu
You can learn about somebody.
umuelewi au usimuelewe.
You may not understand them and you may understand them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfarisayo huyu akamwalika Yesu nyumbani kwake ili akaweze kumuelewa Yesu ni mtu wa namna gani.
This Pharisee invited Jesus to his home so he can understand what kind of person Jesus was.
Na wakati walipokuwa wanakula, mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni malaya
And when they were eating, a certain woman who was a prostitute,
akaja nyumbani kwake huyu Mfarisayo ambaye alikuwa anaitwa Simeoni.
she came to the house of this Pharisee who was called Simeon.
Na alipofika huyu mwanamke alianza kulia, akaanza kudondosha machozi, na machozi yakaanza kuanguka miguuni pa Yesu.
And when she arrived, she started crying. She started dropping tears. And her tears were falling at the feet of Jesus.
Alichokifanya huyo mwanamke,
And what she did,
Bwana Yesu asifiwe sana, badala ya kuchukua kitambaa ili apanguze yale machozi, yeye akaanza kupanguza machozi na nywele zake.
amen, instead of taking a scarf to remove the tears, she started wiping it off with her hair.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alianza kupanguza machozi miguuni pa Yesu na nywele zake, na alipomaliza kupanguza akampaka Yesu mafuta.
She was wiping the tears with her hair. And when she was done, she applied some sort of...
Lakini mfarisayo huyo ambaye ni Simeoni akaanza kujiuliza moyoni mwake, mtu huyu angekuwa ni nabii, angemwelewa mwanamke huyu ni mwanamke wa namna gani.
But when this Pharisee who was called Simeon, he started asking himself in his heart, This person, if they were a prophet, they would have understood what kind of manner this woman is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angemwelewa mwanamke huyu ni mwanamke wa namna gani,
They would have understood the kind of woman this is.
kwa sababu maisha ya huyu mwanamke yamejaa ni dhambi tu.
Because her life is full of sin.
Walishindwa kuelewa Yesu alipata watu kama hao.
They failed to understand Jesus came for people like that.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifata watenda dhambi ili wakaweze kuwa watu wema.
Jesus came for the sinners so that they can be righteous.
Na alipokuwa akifikiri moyoni mwake, Yesu akamuita.
When he was reasoning in his heart, Jesus called him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma mstari wa 30 na 8 na 9, usome na wa 40 na 40. Yeah.
38, maandiko yanasema, yule mwanamke akasimama nyuma ya miguu ya Yesu akilia, akailowanisha miguu yake kwa machozi yake, kisha akaifuta kwa nywele zake, akaibusu na kuimiminia manukato. Yule Farisayo aliyemwalika Yesu alipoona yanayotendeka, akawaza moyoni mwake, kama huyu mtu angekuwa nabii, angejua kwamba ni nani anayemgusa na kwamba yeye ni mwanamke wa namna gani, na ya kuwa huyu mwanamke ni mwenye dhambi. 40. Yesu akajibu, Simoni, nina jambo la kukuambia. Simoni akajibu, Mwalimu, sema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angejua huyu mwanamke ni mwanamke wa namna gani, asingemruhusu amguse, kwa sababu wao walikuwa wanajitenga na wenye dhambi.
If he knew the kind of woman this was, he would not have allowed her to, because they were separating themselves from sinners.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mafarisayo walikuwa wanajitenga na wenye dhambi,
Pharisees were separating themselves from sinners.
lakini Yesu akaja kuwa tofauti na wao.
But Jesus was very different from them.
Yesu alikuwa anakaribia wenye dhambi ili akaweze kuwavuta.
Jesus was approaching sinners so that he can pull them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye alimwalika Kristo ili akaweze kujifunza Kristo ni mtu wa namna gani,
He invited Jesus so he can learn what kind of person Jesus was.
lakini kwa kitendo alichokitenda yule mwanamke, tena akili ikavurugika kuto kumwelewa Yesu ni mtu wa namna gani.
But for the act that the woman did, his mind was all over the place and he failed to understand Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Yesu akaanza kumwambia Simioni, nilipofika nyumbani kwako haukunipa maji nioshe miguu yako, lakini huyu mwanamke aliosha miguu yangu kwa machozi na akayavuta kwa nywele zake.
And Jesus started telling him, Simeon, when I arrive at your house, you did not give me water to wash my feet. But this woman, she washed my feet with her tears, and she wiped it with her hair.
Ijapo huyu mwanamke alikuwa ni mwenye dhambi, na upendo aliyouonyesha amesamehewa.
Even though this woman was a sinner, but for the kind of love she showed, she is forgiven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mfarisayo akaanza kujiuliza tena,
And that Pharisee started asking himself,
huyu mtu ni mtu wa namna gani anayesamehe?
what kind of person is this who forgives?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amemuita ili aweze kumuelewa, aweze kujifunza huyu mtu ni mtu wa namna gani.
He called Jesus so he can understand him, so he can understand the kind of person Jesus was.
Kwa kitendo tena aliyokifanya kwa yule mwanamke, akaanza tena kujiuliza maswali.
But for what Jesus did for the woman, he started asking himself questions.
Huyu anayesamehe ni mtu wa namna gani?
This person who's able to forgive, what kind of person are they?
Kimaanisha ya kwamba hakumuelewa tena kwa muda huo.
Meaning that they did not understand Jesus at that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kujifunza mtu ili umuelewe au kumfahamu na usimfahamu.
To learn about a person so that you can understand them or not understand them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna yule unaweza ukajifunze na umuelewe.
There's a person you may learn about them and understand them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukamlaumu mtu na yule mtu haujajifunza yeye ni mtu wa namna gani. Haleluya.
You may be, amen. You may be blaming a person without actually learning and understanding them.
Ni lazima kwa kumlaumu mtu ujifunze yule mtu na umuelewe ni mtu wa namna gani.
In order to blame a person, you must learn and understand what kind of person they are.
Soma Luka sura ya 19 mstari wa 2 hadi wa 7.
Luke chapter 19, verse 2 to 7.
Aliye tayari atusomee Luka
19.
19 mstari wa 2 hadi wa 7.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ni cha Luka 19:2-7. Maandiko yanasema, tazama, palikuwa na mtu mmoja mkuu wa watoza ushuru, naye alikuwa tajiri, jina lake Zakayo. Yeye alikuwa akijitahidi kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini kutokana na umati mkubwa wa watu hakuweza, kwa sababu alikuwa mfupi kwa kimo. Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu, kwa sababu angeipitia njia ile. 5 inasema, Yesu alipofika pale chini ya huo mkuyu, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani mwako. Hivyo Zakayo akashuka upesi, akamkaribisha Yesu nyumbani mwake kwa furaha kubwa. Watu wote walipoona hivyo, wakaanza kunungunika wakisema, ameenda kuwa mgeni wa mtu mwenye dhambi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona habari za Zakayo.
Here we see something about Zacchaeus.
Yesu alipokuwa katika Injili pale Yeriko,
When Jesus was doing his ministry in Jericho,
na alipokuwa njiani, kuna mtoza ushuru mmoja ambaye ni Zakayo, na tena alikuwa ni tajiri sana.
when he was on his way, there was a tax collector who was very rich.
Yeye akajifunza ili atake kumuelewa huyu Yesu ni mtu wa namna gani.
And Zacchaeus was trying to learn and understand what kind of person Jesus was.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mtu anayefuatwa na umati mkuu kushinda hata wafalme wetu ni mtu wa namna gani?
This person who has a great crowd following him more than even our kings, what kind of person is he?
Zakayo akatamani kumuona Yesu,
Zacchaeus wanted to see Jesus.
lakini kwa umati wa watu ambao Biblia vile inayozungumza, kwa umati wa watu akashindwa, huyu mtu nitamuona namna gani ili nikaweze kumuelewa.
But because of the great multitude of people, he was unable to see Jesus to learn and understand him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilimbidi apande kwenye mkuyu,
And so he decided to climb a tree.
akapanda kwenye mti ili akaweze kumfahamu huyu mtu ni mtu wa namna gani.
He climbed the tree so that he can learn and understand what kind of person Jesus was.
Mwenzake alimwalika nyumbani kwake.
He invited Jesus to his home.
Yule Mfarisayo Simioni alimwalika Yesu nyumbani kwake.
The Pharisee Simeon invited Jesus to his home.
Zakayo akapanda kwenye mti.
Zacchaeus climbed the tree.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumfahamu Yesu, mtu anaweza akamfahamu Yesu kwa njia tofauti.
To understand Jesus, you can understand him in many different ways.
Haleluya.
Amen.
Mmoja alitamani amfahamu Yesu akiwa amepanda kwenye mkuyu ili amuelewe ni nani.
One wanted to understand Jesus by climbing a sycamore tree.
Mwingine alimwalika kwake
Another invited him to his home
akaweze kumfahamu Kristo ni mtu wa namna gani.
so that he can understand what kind of person Jesus is.
Na kwa sababu Yesu alimjua Zakayo ni mtu wa dhambi, akaona ya kwamba hawa ndio watu niliowafuata.
And because Jesus knew Zacchaeus was a sinner, he said, these are the people I came for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anatamani amuone Kristo.
He desired to see Jesus.
Alipofika sehemu hiyo,
And when he got to this place,
akatazama juu,
Jesus looked up.
akamwambia Zakayo, shuka upesi,
He said, Zacchaeus, come down, make haste and come down.
leo nitakuwa nyumbani kwako.
Today, I must stay at your house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo nitakuwa mgeni wako.
Today, I'll be your guest.
Ambia jirani yako ya kwamba leo Kristo atakuwa mgeni wako.
Tell your neighbor, today Jesus will be your guest.
Ambia jirani yako Kristo atakuwa mgeni wako leo.
Tell your neighbor, Christ will be your neighbor today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zakayo alitaka amjue, amfahamu Yesu ni mtu wa namna gani.
Zacchaeus wanted to learn and understand who Jesus was.
Na kwa sababu Yesu alijua mawazo ya Zakayo,
And because Jesus knew the thoughts of Zacchaeus,
alimwambia ya kwamba nitakuwa mgeni kwako.
he told them, I will be your guest today.
Na akaenda nyumbani kwa Zakayo.
And he went to the house of Zacchaeus.
Alipoenda nyumbani kwa Zakayo, akamwambia kuhusu ufalme wa Mungu.
When he went to the home of Zacchaeus, he told them about the kingdom of God.
Akaanza kumweleza maneno ya uzima.
He started explaining to him the word of life.
Akaanza kumwambia, kwa sababu watoza ushuru walikuwa wanachukuliwa ni waizi,
He started telling him, because the tax collectors were considered thieves.
ni watu ambao walikuwa ni wanyang'anyi,
They were thieves.
Waliitwa watenda dhambi.
They were called sinners.
Ndiposa Yesu akamuita ya kwamba na yeye ni mtenda dhambi, kwa sababu anaandamana na wamama malaya
And that's why Jesus considered him also a sinner. Because Jesus was hanging out with prostitutes,
na pamoja na watoza ushuru, kwa sababu watoza ushuru walikuwa wanaonekana ni watenda dhambi sana.
even tax collectors. Because tax collectors were considered to be great sinners.
Yesu akaenda nyumbani kwa Zakayo.
And Jesus went to the home of Zacchaeus.
Na Zakayo alipopata maneno ya uzima
When Zacchaeus received the word of life,
akamkubali Yesu Kristo.
he accepted Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kaona ya kwamba huyu anao maneno ya uzima, na akaweza kusema, yale yote niliyonyang'anya watu kwa hila
He saw that Jesus had the word of life. And he said, everything that I took away unjustly,
nitawarudishia maradufu.
I restore fourfold.
Hiyo ilitaka kumaanisha nini?
What did that mean?
Zakayo alipokea wokovu.
Zacchaeus received salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zakayo alianza kutubu
Zacchaeus started repenting and confessing.
na akaona ya kwamba amenyang'anya watu mali zao, hatawarudishia zile mali.
And he saw that he had stolen from people. He restored it to them.
Akaanza kutubu.
He started repenting.
Yeye alimwalika Yesu, alitaka kumuona Yesu, alitaka kumfahamu Yesu, na akamfahamu na kumwelewa Yesu ni mtu wa namna gani.
He invited Jesus so that he can see Jesus, so that he can understand Jesus. He understood and learned about Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo ndivyo tulivyo kanisani.
And that's how we are in the church.
Kuna wale wako kanisani na wasimuelewe Yesu ni mtu wa namna gani,
There are those who are in the church, yet they do not understand the kind of person Jesus is.
na kuna wale wanamwalika Kristo na wanamuelewa Kristo ni mtu wa namna gani.
And there are those who invite Jesus and they end up understanding him.
Kwa sababu mtu anapokosea anaanguka na kutubu.
Because when you're wrong, you go on your knees and repent.
Huyu anaelewa Kristo ni mtu wa namna gani.
You understand the kind of person Jesus is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna wengine wanapokosea wanaanza kujipatia masababu,
But there are those when they sin, they started giving excuses and reasons, like the Pharisee.
kama yule Mfarisayo. Mtu huyu anayesamehe ni mtu wa namna gani?
This person who forgave, what kind of person are they?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma kitabu cha Mwanzo sura 20 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Mwanzo 20 mstari wa kwanza hadi 4, maandiko yanasema, basi Abrahamu akaondoka huko akaenda hadi nchi ya Negebu, akaishi kati ya Kadeshi na Shuri. Kwa muda mfupi alikaa Gerari. Huko Abrahamu akasema kuhusu Sara mkewe, huyu ni dada yangu. Kisha Abimeleki mfalme wa Gerari akaagiza Sara aletwe, naye akamchukua awe mkewe. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto usiku na kumwambia, wewe ni kama mfu kwa sababu ya huyu mwanamke uliyemchukua, yeye ni mke wa mtu. Wakati huo Abimeleki alikuwa bado hajamsogelea. Kwa hiyo akasema, je, Bwana utaliharibu taifa lisilo na hatia? Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Habari za Ibrahimu na Abimeleki.
Regarding Abraham and Abimelech,
Ibrahimu akasafiri na mke wake Sara.
Abraham journeyed with his wife Sarah.
Na wakati walipofika katika mji huu ambao tumeambiwa,
And when they got to this place called Negeb,
Ibrahimu akaelewa tabia za mfalme Abimeleki.
Abraham, he understood the characteristics of Abimelech.
Na kwa sababu alimuelewa mfalme Abimeleki, akaona ya kwamba nikimwambia huyu ni mke wangu
And because he understood the king Abimelech, he said, if I said to him, this is my wife, they would kill me.
wataniua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mfalme Abimeleki alikuwa akitamani mke wako na anakuua ili achukue mke wako.
Because King Abimelech will desire your wife and take them and kill you.
Akiwa tu amemtamani,
Whenever they desire your wife,
anakuua na anachukua mke wako.
they will kill you and take your wife.
Na Abrahamu au Ibrahimu alipoelewa maneno hayo, wakati alipofika alimwambia mfalme Abimeleki ya kwamba huyu ni dada yako.
When Abraham understood this about King Abimelech, when he arrived, he said to Abimelech, this is my sister.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini Ibrahimu alifanya hivyo?
Why did Abraham do this?
Aliogopa kifo.
He was afraid of death.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Aliona ya kwamba nikisema huyu ni mke wangu, mimi nitauawa ili amchukue.
This is my wife, he will take her and kill me.
Na wakati aliposema ya kwamba huyu ni dada yangu,
But when he said, "This is my sister,"
akaona ya kwamba wote wawili wako sawa, hata nikimchukua huyu, huyu hatanipata.
He decided even if he takes Sarah to his wife,